Naam, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine tena. Leo nimekuja kufundisha jinsi ya kutuma message kwenye simu yoyote, iwe kibutton, smartphone, ama na simu zingine, ama na kompyuta, ama na kitu chochote, ukiwa na simu yako kwa kuongea tu. Yaani unapokuwa unaongea basi maandishi yatakuwa yakijichora yenyewe ama yakijiandika yenyewe kwa kila neno lolote ambalo utakuwa unaongea. So nimekuwa nikitoa video nyingi sana hapa Teacher Sauti ya Sifa, lakini zinaangaliwa na watu wengi, la watu wa subscribe. Wanao subscribe ni wachache sana, na nakushukuru ambaye umesubscribe, lakini pia watu hawatoi comment. Wanaotoa comment ni 2% katika 100%. Hizo 98% zote hawatoi comment. Hakikisha unatoa comment. Lakini pia nimekuwa nikipata changamoto nyingi sana katika chaneli yangu, hasa kutoa kitu, bado kuna watu wanakuwa wanatukana, tena matusi makubwa sana. So kama hujapenda kitu changu, hebu usitoe comment ya kutukania, yani ya kudharau na ya kutukana. Achana na hiyo comment kabisa. Twende tukajifunze jinsi ya kutuma SMS kwa kuandika. Ila wewe ambaye unatukana, achana na hivyo vitu. Naam, nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mara nyingine kabisa. Leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kuweza kutuma SMS ama jinsi ya kuandika SMS kwa kuongea tu. So tutakwenda kujifunza ama tutakwenda kuandika SMS kwa maajabu kabisa, yani kwa kuongea tu unaweza ukafanya vitu kama vile una chat, yani unaongea alafu zeni maandishi yanajichora. Sasa kitu cha muhimu kabisa, itakubidi uwe na smartphone, ambapo ukiwa na smartphone pia itakubidi uwe na MB. MB nikimaanisha nini? Yani uwe na bando ambalo linakuwezesha kuingia TikTok, Facebook, wapi wapi wapi, so hivyo. Lakini sasa wewe itakubidi tu uwe na MB, alafu zeni ukishakuwa nalo pia itakubidi uwe na SMS. Ukishakuwa navyo hivyo vitu viwili, unaweza ukaandika message kwa kuongea tu ikamfikia mtu yoyote yule, awe ana button, awe ana smartphone, awe ana mfumo mwingine wowote ule, wewe utaongea na kisha baada ya hapo basi message zitamfikia moja kwa moja. Sasa cha kufanya wewe ama cha muhimu ni kuingia katika box la message kama mimi niingia hapa. Ukishaingia katika box la message, then utakutana na message zako ama na namba zako ambazo unapenda sana kuchati nazo. Ziwe namba za unachati nazo yule anakuwa na simu ya button ama awe na PC awe na nini, vyovyote vile utachati kwa kuongea tu. Sasa mimi nitachagua namba mojawapo hapa, nikishachagua zeni itafunguka kama hivi. Ikishafunguka zeni mtu ambaye nilikuwa na chat naye ndo huyu hapa. Sasa hapa nilikuwa namtumia tu emoji kama hivyo na mavitu mengine kadha wa kadha. Hapa wewe cha kufanya utachukua mfumo kama ule ule ambao umeuzoea, yani utabonyeza hapa kwenye text. Ukishapobonyeza itakuja keyboard. Keyboard ambayo ndo hii hapa. Sasa kwa simu kubwa ama kwa simu za smartphone, keyboard yake inakuwa kama hivi. Nadhani umeipata. Usibabaike na haya maneno madogo madogo. Haya maneno ni mimi tu mwenyewe ndio ambayo nimeyapanga kuwa hivi. So lakini nipende tu kukwambia kwamba unapoingia hapa utakutana na wanasema keyboard kama hivi. Ukibonyeza keyboard kama hivi, hapa katika keyboard utaona cha kwanza kuna mic mbili. Kuna mic ambayo ni hii hapa juu, lakini pia kuna mic ambayo ni hii hapa chini. Sasa hii hapa chini ndio mic ambayo unatakiwa uibonyeze wewe ili uweze kuongea maneno yajiandike. Hii ni mic ya text, lakini hapa ni mic ya keyboard. Kwa hiyo utabonyeza hii mic ya keyboard. Ukishabonyeza itakuwa inakwambia kabisa ongea ama usiongea ama speaking kama umeweka Kiingereza hivyo. Sasa kingine cha kuzingatia ni kwamba unapobonyeza hichi kimaiki unatakiwa usiongee na mtu mwingine yoyote zaidi ya kuongea maneno ambayo unataka kumwambia huyu mtu ambaye unamtumia message. Mfano, takibonyeza hichi kimaiki.
Baada ya kubonyeza inaandika initializing, yani inasikiliza, lakini baada ya hapo inaandika speaking now, yani ongea, search YouTube teacher sauti ya sifa.
Naam, naona hapa tumeandika kwamba YouTube teacher sauti ya, sio ya sifa mimi. Okay, so hapo nimeandika hivyo kwa sababu gani? Hapo nimeandika hivyo kwa sababu keyboard hii ama simu yangu hapa inasoma language ama lugha ya English ama Kiingereza. Kwa hiyo sasa maneno mengi ambayo natakiwa niyaseme hapa ni ya Kiingereza, kwamba niseme okay, niseme mi, so niseme mimi umeiona hapo, lakini ingetakiwa niseme mi, ndio hasa ingekuwa inajiandika. Sasa nimekutolea tu mfano kwamba keyboard inaweza ikajiandika kwa kuongea tu. Sasa twende tukabadilishe lugha ya simu, na wewe utabadilisha lugha ya simu kama ukihitaji kuongea na mtu, yani kuchati kwa kuongea ama kuandika maneno kwa kuongea, ni lazima uweke lugha ambayo unaitumia. Kama unatumia Kiingereza, basi hapo utakiacha hivyo hivyo, alafu zeni utaendelea kuongea labda speaking in English, sijui send to me message, hey, nini na nini kama hivyo. Lakini wewe Mswahili ama sisi Waswahili tunaingia setting, alafu zeni baada ya kuingia setting tunatafuta neno system. Tukishatafuta neno system, tukiingia hapo tutakutana na sehemu moja ambayo imeandika language input, tutapabonyeza. Tukishapabonyeza hapo language input, itatuletea hapa language hapa juu kabisa, pia utapabonyeza. Ukishapabonyeza watakwambia add language, uta add language, utaweka Kiswahili Tanzania. Ukishaweka Kiswahili Tanzania, utakwenda kukifuta hichi English, utakwenda kuilimove ta. Aha, nadhani unajua kuweka lugha ya Kiingereza kwenye simu yako, lakini pia Kiswahili. Tap, ukishaifuta sasa hapa tap hiyo ya Kiingereza, utarudi sasa kwenye inbox yako ya message. Tap, utaibonyeza. Ukishaibonyeza inbox yako hiyo ya message, zeni sasa utakwenda kufuta haya maneno. Mi kwangu utakwenda kuyafuta haya maneno yote tap. Nikishayafuta kama hivyo, basi sasa takwenda kuongea tena Kiswahili na kitakuwa vizuri kabisa. Tazama.
Baada ya kubonyeza kaka mic inaandika inaanza. Ongea sasa. Jamani, naombeni msiondoke hapa bila kujiunga kwenye chaneli hii, na pia
hapo utakuwa umenisoma sasa. Ninachomaanisha ni kwamba haya maneno niliongea kwa kubonyeza maiki hii ambayo unaiona hapa. Nikishamaliza kuongea maneno kama haya, naweza nikasendi. Nadhani umeona hapa nimeandika jamani, naombeni msiondoke hapa bila kujiunga kwenye chaneli hii, na pia ni maoni yenu. Nilisahau kusema toeni maoni yenu. Umeona? Kwa hiyo ukisahau pia inakuwa imekula kwako, lakini pia itakubidi uwe unaongea hivi. Kama unamwambia sasa mpenzi wako, unamwambia hivi, mpenzi wangu mimi nimekumisi sana. Yaani unapoongea mpenzi wangu mimi nimekumisi sana, yatajiunga. Kwa hiyo sema hivi, jamani, anza hivi, mpenzi wangu mimi nimekumisi sana.
Okay. Nadhani sasa umejifunza jinsi ya kutuma SMS kwa kuandika tu. Hakikisha basi wakati unatuma SMS kwa kuandika uwe na MB zako, yani uwe umeweka vocha ama bando uwe nalo, uwe na MB, lakini pia uwe na SMS. Ndio ukituma ukiongea messages zitakuwa zikijiandika, yani maneno yatakuwa yakijiandika, na wewe kinachofuata ni kubonyeza tu. Kama hutakuwa na MB, simu yako itakuwa ikigoma sana na pia haitofanya process hiyo. Hakikisha uwe na MB, lakini pia uwe na SMS za kawaida.
Hapo itakuwa umeweza, unaweza ukatuma SMS ama ukaongea SMS ikaenda kwenye simu yoyote, iwe ndogo, iwe kubwa, iwe PC, iwe nini, iwe nini, hivyo tu. Lakini pia naendelea kutoa lai kwa wale wote ambao wanaendelea kutoa comment za matusi. Nimepata comment kama vile sita, mbili au tatu nimeziacha tu sababu nimeona ni comment tu za kawaida. Sasa acha kutoa comment za hivyo, kwa sababu hichi kitu ninachokifanya, kama unaweza wewe ambao unatoa comment za matusi, basi ungefanya wewe kama unaona ni simple. Kwa hilo sijapenda, yaani ningekuwa na uwezo hata kumuona huyo jamaa huyo au hao watu, sijui ningewafanyaje. Yaani hata kama sina uwezo sijui wa nguvu sijui wa nini, lakini sijui ningewafanyaje. Basi tu nikuache, pia nisipende kusema kwamba hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia una like hii video, lakini pia una share kwenye magrupu ya WhatsApp, una share kwenye peji zako za Facebook, Twitter na vitu vingine kadha wa kadha, ili watu wengi waone. Mimi naitwa Sauti ya Sifa, wengi wanapenda kuniita Teacher Sauti ya Sifa. Bye.